Alhamdulillah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Ndugu zangu katika iman, nirudie tena kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tudumu katika hali hii mpaka mwisho wa uhai wetu. Ama hutuba yetu ya pili inahusianisha saum na hili neno ambalo tumekuja nalo na hii slogan tulokuja nayo ya unique brand. Saum na unique brand. Unique brand, tafsiri isiyo rasmi tunaweza kusema ni chapa ya kipekee. Ni chapa ya kipekee. Ni aina ya kitu fulani cha kipekee ambacho kwingine hakipo isipokuwa kipo hapo ambako kinaitwa unique. Sasa sisi kama wana Ubungo tumejibrand kuwa unique. Sasa ni muhimu sana pia kuangalia ni kwa kiasi gani ili tuwe unique tunatakiwa tuweje, tuanzie wapi ili tuwe unique. Lakini utayari wa kuwa unique, kila mmoja tulivyo tuna uwezo wa kuwa unique, lakini tuko tayari kuifanya Ubungo Islamic kuwa unique. Hili ni jambo pia la muhimu sana ambalo litatusaidia na ndilo litaakisi uhalisia wa lengo la kituo. Inapokuwepo ile Islamic Secondary School, Islamic Secondary School, tayari unatengeneza upekee. Sasa upekee huo ndio tunatakiwa tuubebe. Watumishi tuubebe huo upekee. Wanafunzi pia tuubebe huo upekee. Tunakuwaje watu wa pekee katika jamii? Na upekee huu ni upi? Ule unique kwamba watu wawe na need na wewe, uwe ni hitajio katika jamii. Na ili kuwe unique ni lazima kila mmoja awe na mchango wa kuitengeneza, kuifanya hiyo brand iweze kuwa unique. Kila mmoja ni muhimu sana. Sasa kupitia kipindi chetu hichi cha siku hizi ambacho tunakarabati nafsi zetu, ni muhimu sana kukitumia kipindi hichi kujibrand, kujitengeneza, kujiweka tuweze kufika katika kuwa na sisi tuweze kuwa ni unique. Kwa sababu kama hatutokuwa unique, vile vile product haiwezi kuwa unique. Yaani kama sisi hatutokuwa unique, hatuwezi kuwa unique katika jamii. Lakini kutokuwa unique katika jamii, bado pia utakuwa na dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa munasaba wa lengo la kuanzishwa kituo. Kituo kimeanzishwa kwa ajili maalum, kwa lengo la kuandaa watu maalum watakaofanya kazi maalum. Ni watu hawa ni watu wa kipekee. Sasa waweza kurejea watu waliovishwa unique walikuwa ni wa namna gani? Gharama zipi tuwe nazo tayari kuzibeba ili tuweze kuwa unique kwa upande wa walelewa na upande wa walezi? Mwandishi mmoja mwanazuoni amekiita kizazi cha maswahaba ni kizazi cha kipekee, unique generation, na anasema hakijapatapo kutokea kizazi hicho, na wala hafikirii kama kinaweza kutokea. Kama itatokea basi atakuwa mmoja mmoja, lakini kizazi hicho akasema ni kizazi cha maswahaba. Sasa ukiangalie kizazi cha maswahaba kilipita katika chungu kipi? Kilipitia mambo yepi? Kiliandalika katika mazingira yepi mpaka kikafika hatua Dunia nzima, walio Waislamu na wasio Waislamu wanakitambua kwamba kizazi cha maswahaba ni kweli na ni hakika ni kizazi cha pekee. Wako walioita wafuasi wa Muhammad, hawa hawakujawahi kutokea wafuasi wa namna hiyo kama wafuasi wa Muhammad. Hichi ndicho kizazi cha unique generation. Sasa ziko gharama ambazo za kawaida sana, za kawaida sana kwa maana ya za kukandamiza nafsi, za kuacha mazoea, za kujituma, za kuweza kujitahidi kufanya kile linalotakiwa kufanywa. Tayari unaingia moja kwa moja kwenye kuitengeneza ile brand kuwa unique. Lakini kama hatutokuwa na jitihada za dhati, bado tutabakia na neno la unique brand, lakini haitarajiwi kwamba unique brand wakati inachukua udhu wanapiga kelele. Ni kitu ambacho hakitarajiwi wala hakitegemewi. Sasa ni mambo ambayo madogo ya kawaida. Unique brand haiwezi ikaishi katika mazingira ambayo inapita makaratasi inashindwa kuyaokota, inashindwa kuyaweka katika dustbin ambazo zimeenea katika kila kona ya hii eneo. Unique brand haiwezi kuwa na nyoyo chafu, kinyongo, chuki, uadui dhidi ya mwenzio, kuharibu nguo, kuchafua na kufanya mfano wa hayo. Hauwezi ukawa unique. Na hii unique ni ya Islamic, kwamba ukiwa kinyume chake maana yake unajitengenezea madhara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika mambo ambayo ni muhimu tukadumu nayo na tujitahidi kuyafanya katika kipindi hichi, ni muhimu sana tukajitahidi ili tuweze kubaki kuwa unique. Kwanza tuizingatie history ya mwezi huu. Mwezi huu umetajwa ndio mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qur'an. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Twatakiwa tusome Qur'ani na tuisome Qur'ani kwa mazingatio. Ujue unachokisoma, uelewe nini amesema Mwenyezi Mungu, uelewe nini ameamrisha na nini amekataza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pale tunapotenga muda wa kusoma Qur'ani na hatufahamu lugha ya Qur'ani, basi ni muhimu sana tukatafuta mashafu yenye lugha ambayo tunaielewa, tukasoma tukaelewa na kile tunachokisoma, kwa sababu huu haujaja mwongozo kwa ajili ya kusomwa kama kuimba, kama shairi. Umekuja mwongozo kwa ajili ya kutuelekeza nini tufanye katika mambo yetu binafsi, tufanye nini katika mambo yetu ya kifamilia, na tufanye nini katika mambo yetu ya kijamii. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi ambayo tunaweza kuyazingatia na kujiwekea ratiba binafsi, walau uhakikishe una sura kadhaa umezisoma umezimaliza ndani ya mwezi huu, lakini ukiwa unajua ujumbe uliopatikana katika sura hizo. Lakini kingine, kuna swala la kuwa na nidhamu na utii. Tunajengewa nidhamu na utii ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibada zote tunaoneshana na tunalazimishana. Kuswali watu watagongewa kwa sababu unaonekana physical, unatakiwa ufike msikitini. Lakini saum, ndo maana akasema Mwenyezi Mungu, aswaumu li, hii saumu ni ya kwangu mimi. Mtu aweza akakwambia nimefunga na hali ya kuwa hajafunga. Sasa huu ni utii wa hali ya juu. Utii huu ndio ambao tunatakiwa tuuendeleze, tuudumishe na tuuendeleze katika kila nyanja ya mazingira ambayo tunaishi tukiwa hapa na hata tukitoka hapa. Kwa hiyo nidhamu pekee na utii vitapandisha vitu vingi kuwa katika sura yake halisi. Nidhamu na utii ndiyo kutatupelekea tukawa unique katika jamii. Hakuna watu au jamii yoyote inayopenda watu wasio na nidhamu, watu wasio na utii. Na utii hauibuki, utii unaanzia mbali. Kwa hiyo tukijenga mazingira mazuri ya kutii katika mazingira tulionayo, vile vile tutakuwa tunatengeneza mazingira mazuri ya kwenye jamii, tukawa unique katika jamii kama unique product. Lakini jambo lingine la mwisho ni kumiliki matashi ya nafsi zetu. Saumu inatuzuia, inatuelekeza kumiliki matashi ya nafsi. Sasa tuko katika mazingira haya, mazingira mchanganyiko, mazingira ya vurugu za hapa na pale. Ni muhimu sana kujitahidi kumiliki matashi Nafsi inataka kile ambacho Mwenyezi Mungu amekataza, basi ufanye juhudi za dhati kuhakikisha kwamba unaacha, na hapo utakuwa unapambana na nafsi yako katika kujizuia kufanya hayo, na kwa kufanya hayo tutakuwa tunafikia lile lengo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la'allakum tattakun, kwamba tutakapofunga kwa kuzingatia hayo na kipindi chote hichi tukakichukua kwamba tuko katika garage, tuko katika mafunzo maalum, itatusaidia kuadapt zile tabia, mwenendo wa maisha yetu katika kipindi ambacho tutakuwepo hapa shuleni. Tunaweza sasa tukajibrand vizuri kama unique. Lakini kama hatukuitumia vizuri Ramadhani na yatokanayo na mafunzo yatokanayo na Ramadhani, bado tutakuwa hatuitendei haki ile brandi ambayo tumeianzisha na tumeikubali na tumeitilia nia kuhakikisha kwamba sote tunatakiwa tuwe unique brand. Kwa hiyo tutakuwa wawakilishi wazuri wa Ubungo Islamic High School pale ambapo tutakuwa tumeweza kutekeleza na kutii yale ambayo mafunzo ambayo tunayapata ndani ya mwezi mtukufu wa Saum Ramadhani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe na atudumishe tuweze kufikia malengo ya mfungo huu na atulipe malipo yanayotokana na mfungo huu. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati almusabbihati bi qudsihi